Bwana Yesu asifiwe. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo, kwa kibali na neema na nafasi aliyotupa. Na kwa majina yangu ninaitwa Michael Staeli Isangya, ni mtumishi wa Mungu. Ninakukaribisha kulisikiliza neno la Mungu siku hii ya leo, na nimepewa neema ya kufundisha neno lenye kichwa kinachosema jifunze kumtumia Roho Mtakatifu katika maisha yako. Jifunze kumtumia Roho Mtakatifu katika maisha yako. Na ni neema kubwa kwa ajili ya kukufundisha neno hili ambalo litakusaidia katika kuvuka na kufikia yale malengo ambayo unahitaji kuyafikia kimaisha. Jifunze kumtumia Roho Mtakatifu katika maisha yako. Naomba niende kukufundisha neno hili katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 16 na wa 17 ili tujue zaidi Roho Mtakatifu ni nani na ni kwa nini tunamsema siku hii ya leo. Katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 16 na wa 17 Biblia inasema, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Kumbe Roho Mtakatifu ni roho, ni zawadi ambayo Yesu ameachilia, ametuachia sisi watoto wake, ametuachia sisi watu wake kwamba awe msaidizi wa kutufundisha. Anatufundisha nini? Anatufundisha kuyajua na kuyafuata mapenzi ya Mungu. Sasa ni kwa nini Roho Mtakatifu amenipa kibali cha kukufundisha leo namna ya kumtumia? Ina maana tafsiri yake ni kwamba hatumtumii sawasawa Roho Mtakatifu ili atusaidie katika maisha yetu. Ni kwa nini hatumtumii sawasawa? Kwa sababu ili kutembea na Roho Mtakatifu unahitaji utakatifu, unahitaji kutembea na maisha matakatifu yatakayokusaidia, yatakayokufanya, yatakayomfanya Roho Mtakatifu atembee na wewe kila wakati, atembee na wewe katika masomo, atembee na wewe katika kazi, atembee na wewe katika ndoa, atembee na wewe kila mahali. Na ndio maana tunamhitaji Roho Mtakatifu. Huyu ni msaidizi ambaye Yesu alitupa. Yesu hayupo ulimwenguni kwa sababu kazi yake msalabani ilikwisha, na siku ya tatu akafufuka akapaa mbinguni. Akasema nitawaachia huyo msaidizi. Huyo msaidizi ni Roho Mtakatifu. Sasa watu wengi kwenye ulimwengu wa sasa hatumtumii sawasawa Roho Mtakatifu, na ni nafsi ya tatu katika Utatu Mtakatifu, ikiwa ina maana kuna Baba, kuna Mwana na kuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni yule ambaye anafanya upatanisho, connection kati yako wewe na Mungu, kati yako wewe na Yesu. Ni sawasawa na ambavyo watu wengi tupo kwenye ofisi zetu na tuna secretary, ikiwa ina maana ili ukutane na bosi ni lazima ukutane na secretary. Secretary akuongoze na akupe mwongozo wa namna ya kuonana na bosi wake. Ndivyo hivyo ambavyo Roho Mtakatifu yupo leo katika maisha yetu. Tunamhitaji sana Roho Mtakatifu ili atufikishe kwa Baba. Kwa nini? Kwa sababu kwenye maombi yale ambayo tunataka majibu kutoka kwa Mungu hatuombi sawa sawa. Unawezekana leo ukakuta mtu analalamika, analia kwamba maombi yangu hayajibiwi, maombi yangu, yani ninaomba mwaka wa pili sasa huu, lakini maombi yangu hayajibiwi. Nimekuja na jibu moja kwamba bado hatujaomba jinsi ipasavyo. Ninaomba nipite na wewe katika kitabu cha Yakobo mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kitabu cha Yakobo mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema, vita vyatoka wapi na mapigano kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Nataka uone huu mstari wa pili na watatu jinsi unavyosema. Anasema mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Inawezekana wewe unaomba, lakini kwenye ulimwengu wa roho unaonekana hauombi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kumbe unapata picha kwamba ili kwenda mbele za Mungu na kuomba, unamhitaji sana Roho Mtakatifu ili akupeleke kwa Yesu. Unamhitaji sana Roho Mtakatifu ili akupeleke kwa Mungu Baba. Kwa nini? Kwa sababu unapokwenda kuomba, Mungu haangalii maneno na maumivu yako. Mungu anaangalia nia yako. Nia yako ni nini mbele za Mungu? Nia yako ni nini mbele za Mungu unapopeleka hoja zako, unapopeleka maombi yako? Inawezekana unaomba vibaya ili uue. Maana yake ni kwamba umekasirishwa, umechukia, kuna jambo umekutana nalo kwenye maisha, na hilo jambo linakufanya uombe vibaya. Wakati Mungu amesema waombee adui zako, waombee adui zako, mpende adui yako kama nafsi yako, lakini wewe unataka yule adui yule mtu aliyekutendea lile jambo umuue kabisa. Sasa Roho Mtakatifu yuko kwa ajili gani? Yuko kwa ajili ya kubadilisha maombi yetu. Yuko kwa ajili ya kubadilisha maombi yetu. Kwa nini nasema kubadilisha maombi yetu? Huku tumeona Mungu anaangalia nia, kwa sababu hatuombi jinsi ipasavyo, lakini Roho anatusaidia. Sasa kwa nini tunakuja kuona kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu kutusaidia maombi yetu yapate majibu ni kwenye kitabu cha Warumi 8 mstari wa 26. Biblia inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Roho Mtakatifu yuko kwa ajili ya kutusaidia kuomba jinsi ipasavyo na kuwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Nataka nikuambie kaka yangu, nataka nikuambie dada yangu, nataka nikuambie ndugu yangu kwamba unamhitaji sana Roho Mtakatifu katika maisha yako ili akupe mwongozo sawasawa wa kukusaidia kuomba namna nzuri. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Nimekuambia, chukulia mfano wa sekretari. Sekretari, ili umuone bosi wake ni lazima akupe mwongozo, akusikilize kwanza, akupeleke kwa bosi wake. Ndivyo na Roho Mtakatifu alivyo. Hebu niambie, umeenda, ni kweli umeenda kuomba, alafu unaomba, unalia, inawezekana unamlaumu Mungu, unamlalamikia Mungu jinsi unavyomlalamikia, kumbe yeye akitazama, anatazama nia, nikimfanikisha huyu mtu kwenye hili jambo, watu hawatakunywa maji, watu hawatafaidika na neema niliyompa. Sasa nataka nikufundishe siku hii ya leo, hujui kuomba jinsi ipasavyo. Jifunze kumtumia Roho Mtakatifu katika maisha yako ya kimaombi, maisha yako ya kazi, maisha yako ya ndoa, ili Roho Mtakatifu akusaidie kupeleka hoja zenye nguvu za kumgusa Mungu, ili akuguse na akusaidie kuvuka. Ni neema ya Mungu kwamba Roho Mtakatifu akusaidie zaidi, maana tunamhitaji Roho wa Bwana katika kutusaidia kuomba. Nataka nikuambie tena, hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Roho wa Bwana anatuombea sisi Mtakatifu kama apendavyo Mungu. Inawezekana maombi yako ni kwa ajili ya kuua na kuteketeza, lakini Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako, unapofuata sheria zake, anapokuongoza. Na watu wengi leo tumekwepa kunena kwa lugha kwa sababu tumeona kama ni ushamba au ni hofu ya aina yoyote, lakini nataka nikuambie, katika vitu vikubwa vitakavyoweza kukusaidia ni kumkaribisha Roho Mtakatifu na kubadilisha lugha yako, kwa sababu wewe unaweza ukawa unaomba kwa kunungunika na kulalamika, lakini Roho Mtakatifu kupitia lugha, kwa sababu ile ni connection yako ya moja kwa moja na Mungu wako. Ile connection ye Roho Mtakatifu anajua namna ya kusema. Hebu chukulia mfano, wewe unataka mtu apigwe, ateketee na asionekane mbele yako, lakini Roho Mtakatifu ni mpole, ni mstaarabu, anamwambia Mungu umrehemu, mpe neema ya kuona kwamba huyu naye ana faida kwenye maisha yake. Ndivyo hivyo ambavyo Roho Mtakatifu anatusaidia. Tunatakiwa kumtafuta Roho Mtakatifu ili atusaidie katika maisha yetu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu mfupi wa siku hii ya leo, na ni neema kubwa kwamba jambo hili litakusaidia kuvuka, litakusaidia kimaombi na litakusaidia katika maisha yako yote, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuelekeza na anakuambia. Nina ushuhuda kwamba ninamuomba Roho Mtakatifu aniamshe. Unakuta ni usiku wa manane, anakuamsha saa, unamwambia Roho Mtakatifu, ninaomba uniamshe saa 8 kamili, anakuamsha saa 7 kasorobo. Ikiwa ina maana, au saa 8 kasorobo, ikiwa ina maana gani? Ina maana ya kukusaidia wewe kwenda mbele za Mungu. Yupo na anatenda kazi, na anatenda kazi kwa ajili yako, mtumishi wa Mungu. Ninaamini Mungu atakuvusha na atazidi kukufunulia. Acha nikuombee na kuombea katika jina la Yesu, na ninaamini hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu itakusaidia kupenya, itakusaidia kuvuka na itakuongoza namna ya kusimama vizuri kimaisha. Baba Mtakatifu, muumba wa mbingu na nchi, nina kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya siku njema ya leo. Ninasema asante kwa ajili ya uaminifu wako katikati ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya somo hili. Jifunze kumtumia Roho Mtakatifu katika maisha yako. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, kuna mtumishi wako huyu umemchagua kulisikia neno hili. Ninamwombea nguvu ya Roho Mtakatifu kuanzia sasa, neema ya utauwa na maisha matakatifu, ili aweze kukaa na Roho Mtakatifu na kumwongoza na kumsaidia kuweza kuvuka kwenye changamoto ya kimaombi, kwenye changamoto ya kimapito alionayo, kwa sababu sio kwamba Mungu hujaacha kusema naye na hujaacha kumjibu maombi yake, umemjibu, lakini anamhitaji sana Roho Mtakatifu ili mabadiliko yawe makubwa katika maisha yake. Asante Roho wa Bwana, kwa sababu unakwenda kubadilisha neema na maisha ya msikilizaji huyu na maisha ya mtazamaji huyu na maisha ya mtoto wako siku hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu ikamsaidie kupenya, ikamsaidie kuvuka, ikamsaidie kusonga mbele kwa utukufu wa jina lako Yesu. Wewe ni mweza wa yote. Ninasema asante Roho wa Bwana, asante Roho wa uzima kwa kunipa kinywa cha kusema na watoto wako siku hii ya leo, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako mtumishi wa Mungu, na kama nilivyotangulia kusema ni mtumishi wa Mungu Michael Staeli Isangya. Na kama una shida ya kimaombi, shida ya ushauri, kuna namba zinapita hapo chini. Muda wowote na saa yoyote ninapatikana kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue sana. Nguvu ya Roho Mtakatifu iwe pamoja nawe kila uingiapo na utokapo, tangu sasa na hata milele. Amen.